Oh, hallelujah. Mwanzo 28:16 22.
Neno Mungu linasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Yes.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha katika nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Clap a hand to Jesus. Praise God. Hallelujah. You can clap a hand to Jesus. Yakobo anafahamu kabisa kwamba nime lost relation. Are we together? Kuna mahusiano nini? Si kuna I see a lot of fear in me. Praise God, hallelujah. Anasema nimepoteza mahusiano ya Mungu wa nani? Baba yangu. Praise God, hallelujah. Lakini baadaye anasema anafanya agano, hakuna aliyemwambia. Praise God, hallelujah. Alijua maisha yangu mimi kama Mungu hawezi kutembea na mimi siwezi kuwa salama. Praise God, hallelujah. Hata kama nikiwa tajiri siwezi kuwa salama. Praise God. Anasema kama Bwana Mungu atakaponilinda mimi, praise God, hallelujah, nikarudi nyumbani kwa babangu salama. Praise God, hallelujah. Na akanibariki kwenye kila kitu. Praise God, hallelujah. Anasema nitamtolea mimi sehemu ya nini? Ya kumi. Pray. Ya kile ninafanya atakacho nini? Atakacho nipa. Nini maana yake? Alikuwa anaendelea kujenga mahusiano kwamba Bwana aendelee kutawala hata baraka zake. Praise God, hallelujah. Sio tu atawale maisha yake, atawale na kila kitu ambacho nini anapata. Are we together? Are we together? Are we together? Maana yake unapokuwa unatoa sehemu ya kumi, maana yake ni kwamba you are allowing him kwamba all this I have is belong to you, and in this ways nataka vitoke wapi? Kwako. Praise God, hallelujah. Hatutoi sehemu ya kumi kama fashion. Tuna build what? Relation of blessing. Nini? Mahusiano nini? Ya baraka katika nini? Maisha. Kwamba Mungu asitawale tu maisha yako, atawale everything in what? In you. Anasema kwanza, atakaponilinda nikarudi salama nyumbani kwa nini? Kwa baba yangu. Praise hallelujah. Anasema na kila atakacho nini? Nitafanyaje? Nani kamhubiria Yakobo? Nani kamhubiria Yakobo? Aka understand. Alielewa kwamba ninapokuwa nafanya kitu fulani, mimi ni nguvu ya baraka zangu, nguvu ya maisha yangu inatoka kwa nani? Kwa Bwana. Praise hallelujah. The strength of my life. The strength of what? My life. Itoke wapi? Kwa Mungu. Praise hallelujah. Kwamba Mungu a control everything. A control nini? Everything. Sio tu a control uhai, hapana. Hata kama akinilinda, lakini pia atakaponibariki, praise hallelujah, mimi nitakuwa mwaminifu kwake, ili kwenye haya mahusiano ya baraka niendelee kuyajenga. Praise hallelujah. Because I need God to control even my blessing. What the strength of your life exactly? Praise God, hallelujah. Ndio maana when you read ukisoma vizuri, anasema wazi. Anasema, akasema Mungu akiwa pamoja nami, cha kwanza, akinilinda, cha pili, katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. Praise God. Tatu hiyo, praise hallelujah. Kwamba akinivisha and everything. Anasema tena, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Kwanza baada ya kufanya hivyo vyote, atakuwa nini?
Praise God, hallelujah. First of all, atakuwa nini? Second, anasema kwamba na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa katika hakika nitakutolea nini? Wewe sema nini? Kwa he was putting himself to what? To the strong what? Relation. Kwamba Bwana awe nini? Nguvu yangu popote nilipo. Nivaacho awe nini? Nguvu yangu. Praise God. Haya nikivaa kitu niseme ni Bwana amenivisha. Praise God. Hallelujah. Nikitembea kwenye gari ni Bwana amenivisha. Praise God. Hallelujah. Nikaa kwenye kiti ni Bwana amenivisha. Nikivaa suti ni Bwana amenivisha. Praise God. Hallelujah. Lakini there is no way utasema kwamba Bwana amekuvisha kama nguvu yako ni pesa yako. Praise God, hallelujah. Sasa hiyo level ya kufikia hivyo maana yake ni kwamba you know God is your strength, not money. Praise God, hallelujah. Wakati wewe ukipata hiyo hela unaweka kwenye kibubu, unaikalia kabisa, unaanao kwenye mto kabisa namna hii, alafu unaiangalia ipo, unaingiza tena. Praise God, hallelujah. Kuna mwingine kama kuna pesa kwenye akaunti akienda kutoa hata shilingi 10,000 anachanganyikiwa kabisa. Hiyo inabidi nitafute nyingine ya kurudishia pale pale. Praise God, hallelujah. Lakini watu ambao Bwana ndio nguvu yetu. Praise God, hallelujah. Hata pesa ikiondoka, hata 20 million, we don't worry. Praise God, hallelujah. Because the money is not our power, but Jesus is our power. Praise God, hallelujah. Oh, we don't have problem to give. We demonstrate giving because money will never drive us. Praise God, hallelujah. Yesu ndiye anayetutawala. Kama Yesu anatawala maisha yako na Yesu ndio nguvu ya maisha yako, oh my God, praise God, hallelujah. Hata ukitumia milioni haikuumi, lakini ukiona umetumia milioni, yani leo umetumia hela nyingi leo, unaifahamu hela nyingi wewe. Praise God, hallelujah. Umetumia hela nyingi leo, yani nilikuwa na laki tano, yani kiisha yote laki tano. Ni jinsi gani unadhihirisha kwamba Yesu hayuko ndani yako? Praise God, hallelujah. Umetumia laki tano, yani umetumia hela nyingi leo, umetumia kweli hela, tunakuwa mkali. Hata mtu akikupa 500, yani umetumia hela nyingi sana leo, sina hela kabisa. Praise God, hallelujah. Bwana amenifundisha kitu, amechochea karama iliyokuwa ndani yangu. Praise God, hallelujah. Amefanyeje? Na amechochea karama iliyokuwa wapi? Ndani yako. Praise God, hallelujah. Are we together? Kama Bwana ndio nguvu yako, where worry coming from? Where worry coming from? If God is your strength, if Jesus is your strength, hautapungukiwa. Hata vyote vikiondoka, wewe hautapungukiwa. Praise God, hallelujah. Is my prayer for you. Kwamba it's your time today. Baada ya ibada leo uchange maisha yako yawe na, oh my God, awe Bwana ndio anatawala maisha yako. Praise God, hallelujah. Atawale utokako, atawale ulipo, atawale ukaapo, atawale uingiapo, atawale ufanyacho, atawale everything, even your heart, even your mind, even your feet, even your steps, even your body, even your blood, even your water, even your, oh my God. Clap ahead to Jesus. Life is very easy when you allow Jesus to control your life. Life is very easy when you allow what? Jesus to control what? To control your life. Kama huwezi kuruhusu Yesu atawale maisha yako, oh my God, tutazoea kukuona you complain every day. Mimi, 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 mimi. Alafu mtu ambaye Yesu atawale maisha yake anakuwa ni mtu sio wa kutosheka. Fuatilia sana. Hata ukimpa milioni 10 hapa, kidogo tu, yani mimi, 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 mimi nini? Are we together? Lakini mtu ambaye Kristo yuko ndani yake, mtu ambaye Kristo ndio nguvu yake, praise God, hallelujah. Hawezi kuna complain small small things, praise God, hallelujah, because he knows money can come and go, can come and go, can come and again and again, can come and again and again, praise God, hallelujah. Manake milango yake ya baraka haifunguliwi duniani bali ni mbinguni, praise God, hallelujah.
Money can come again and again. Can it come today and go? Can it come again and go? Can it come tomorrow and go? Can it come again and go? Can it come again and go? Can it come? Praise God, hallelujah. Are we together? Na hauna mashaka. Praise God, hallelujah. Hata tunapokuwa hauna, ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Manake kwenye hali ambayo nitakuwa sina kitu, oh my God, siwezi kutikiswa. Praise God, hallelujah. I will remain strong because my strength is Jesus. If Jesus is my strength, tikisaje? Look within your heart. Look within your heart. It's a time for you kuondoa tumaini lako kwa mwanadamu. It's a time for you kuondoa tumaini lako la maisha yako kwa mume uliokuwa naye. It's a time for you kuondoa tumaini la maisha yako kwa mke uliokuwa naye. It's a time for you kuondoa tumaini lako kwenye nafasi ya kazi uliyokuwa nayo. It's a time for you kuondoa tumaini la maisha yako kwenye biashara uliyokuwa nayo. It's a time for you kuondoa tumaini la nguvu ya maisha yako kwenye kampuni uliyokuwa nayo. Praise God, hallelujah. Ni wakati wa kuweka tumaini katika Kristo. Praise God, hallelujah. Kumtumainia yeye peke yake. Praise God, hallelujah. Ili awe nguzo na msaada. Praise God, hallelujah. Maana hata wakati wa tabu Bwana atakuona. Praise God, hallelujah. Vitu vyote vikisinzia na kusimika. Praise God, hallelujah. Vitu vyote vikikupa mgongo, Bwana hatakupa mgongo, maana macho yake mtazama mteule wake usiku na mchana. What the strength of your life, your position. Remember, kuna watu walikuwa na nafasi nzuri ya kazi kama hiyo, hawana kazi leo. What the strength of your life. Remember, kuna watu walikuwa na duka zuri kama hilo, leo hawana tena. What the strength of your life. Kuna watu walikuwa na position ya nafasi serikalini kama uliokuwa nayo wewe saizi, yamkini zaidi ya hiyo hapo, leo hawanayo tena. What the strength of your life. Kuna watu ambao walikuwa na kampuni iwe kufanya vizuri, praise hallelujah, leo hawanao nini tena. They are complaining a lot. Kuna watu wamesoma kuliko wewe, hawana kazi. Kuna watu they are gifted kuliko wewe, leo wanaimbia mataifa, hawezi kumwimbia Mungu tena, wanaimba bongo flava kwa sababu wao waliangalia vipawa vyao, hawakumwangalia Bwana. Kwa mtu ambaye amwangalii Bwana ana collapse. Sio kwamba waligia kupenda, walitumainia vipawa walivyokuwa navyo vya kuimba vizuri. Kuna watu walikuwa na zawadi ya kipawa cha uchungaji kama chako, leo ni matapeli, kwa sababu waliamini kwamba nguvu yao ni neno waliokuwa nao ndani. Kumbe sio neno, yale maandiko walijaza. Maana mwenye neno huwa hatikisiki. Watu hutumia maandiko kuwaibia watu, sio neno. Maana neno ni Yesu peke yake. Praise God, hallelujah. He is the word of God and God is word. Praise God, hallelujah. Why I'm telling you this? Remain humble. Put your life to Jesus. Fanya Kristo awe nguvu ya maisha yako. Demon will never drive you. They will come, they will go. They will try, they will go. Praise God, hallelujah. Nimesema wapo watu wana kalama tena wanahubiri kuliko hata wewe. Wanaomba kama wewe. Wanatumia vipawa vyao lakini Bwana hayuko ndani, ni matapeli. Ukifika utakuwa Bwana akaniambia ununulie gari. Nimeomba nikaona, I saw this. I saw this.
I saw this, nikaona hichi, Bwana akasema hivi. Lakini watu ambao Bwana ndio nguvu yao, magari yanakuja tu wenyewe. Are you hearing me? Kwa sababu hawa watu pesa sio nguvu yao. Hawa watu Bwana ndio nini? Ndio nguvu yao. Light kama pesa ingekuwa ni nguvu ya mbeba maono wa huduma hii, si ingekuwaje? Praise God, hallelujah. Leo like the way you see hema linajengwa, hakuna michango, ni kwa sababu Bwana ndio nguvu yangu. Hauwezi kujenga hema kama hili bila kuchangisha waumini, kwa sababu Bwana ndio nguvu. Aliniambia usinifundishe kazi, kama mimi ni nguvu ya maisha yako, I will provide. Remember, kuna watu wana wito ndani lakini hawajui kwamba hawana mahusiano mazuri na Mungu. Ndio maana hata kiti kimoja au vitatu wanachangisha kanisani, ni ugomvi kabisa. See now you are sitting in the beautiful chair. Jesus is our strength. Why? Kwa sababu hata tunapokuwa tunajifunza neno, tunajifunza neno kwa watu ambao ni mifano. Napokuwa nafundisha kwamba Yesu ndo awe nguvu ya maisha yako, una kila sababu ya kujifunza kwa Nabii Sanga. Una kila sababu. Una kila sababu ya kujifunza. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kuna sehemu mchango wa gari tu, Vitz, kanisa, wewe unasemaje? Wewe hapo au sasa mnapanga tutengeneze nini hapa? Matunda, wiki ya matunda, ibada imeshaisha. Because in your mind money is your strength. Leo nataka kumwona mtu ambaye atafanya kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haya matunda nimeombea siku 40. Kumbe hayo matunda umenunua jana tu. Hivi unamfuata mtu unajua kama huyu anakujaga, sisi tunaonaga anakujaga huyu ana V8 huyu. Huyu ana hali ya. Kwa huyu nikimpekea. Wewe kwa mfano wewe mke wa nani wewe kwa mfano hii tunda wewe unavyoona namna hii unatoa shilingi ngapi? Sasa mtu anatumika. Sababu mtumishi kasema. Yaani just imagine. Hapo ndo la kwanza sasa. Mpaka unakwenda kuwa mzaliwa wa kwanza, unatoa shilingi ngapi? Mtumishi milioni. Milioni. Oh, you're not serious. 1.5. Wewe mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Yaani mimi ndio kwanza nimeshika madhabahuni. Milioni basi milioni 2. Umejitahidi kidogo utafikia na hela hiyo nayo. But me here I give you free. Praise God, hallelujah.
It's all about Jesus. When you put your life, when you make it to be the strength of your life, oh my God, you will be unshakable and unchangeable. Praise God. Hautafanya biashara kwenye hema ya Mungu. Utamwacha Bwana ainue watu kwa wakati wake na wafanye kwa ajili ya Bwana, kwa sababu Bwana wajua watu wake na walioita kufanya kwa ajili ya kazi yake. Praise God, hallelujah. Haya mambo sio kubipu, ni lazima uwe na uhakika na Mungu unayemwabudu. Unafanyaje? Na Mungu unayemwamini na unayemwabudu. Praise God, hallelujah. Where are the strengths of your life? Praise God, hallelujah. But you are getting free because the strength of our life is Jesus Christ. Praise God, hallelujah. It's your time kuiangalia upi maisha yako. Uangalie maisha yako yamekamatwa na nguvu ya namna gani. Nguvu gani imeshika maisha yako? Yakobo alifahamu alipokuwa ametoka kwa Laban akiwa na wanyama, akasema hapana, siwezi kutegemea wanyama niliokuwa nao. Praise hallelujah. I need to build my relation, praise hallelujah, with God. Praise hallelujah. Na Mungu awe nguvu yangu. Praise God, hallelujah. Mungu akiwa nguvu ya maisha yangu, praise God, I will never remain the same. Ndio maana Bwana anambadili Yakobo, praise ya kuwa Israel. What the strength of your life? Yakobo ana submit everything. Sio kwamba alikuwa hana. Kumbuka alikuwa mtumwa katika nyumba ya Laban. Praise hallelujah. Akatumikia kwa miaka 14. Kwa alikuwa na vitu, praise hallelujah. Lakini akasema hapana, nikisema nguvu yangu iwe kwenye hivi vitu nita collapse. Praise hallelujah. Are we together? Maana hivi vina mwisho, vina nini? I need God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Are we together? When you know Jesus is the strength of your life, unasema, ha, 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 anaishije huyu? Ha? Mimi siishi kwa kutumia pesa za ulimwengu. Mimi naishi milango yangu, mimi natoka wapi? It is a time, people of God. If you love Jesus, allow him to dwell in your life. Allow him aingie ndani ya maisha yako. Praise hallelujah. Are we together? Kama Kristo haja control maisha yako, you will suffer. Ask him, where is your company now? It's dropping. No tender. Something was wrong somewhere. Where is your job now? Ulikuwa na kazi nzuri na you are here. Where is your job now? Usiishie tu kama Bwana afanya jambo jipya nipate kazi mpya. Hapana. Angalia mahusiano uliyokuwa nayo wakati wa kazi uliyokuwa nayo yalikuwa yanamshirikisha Mungu. Yamkini umetoka kwa sababu ile kazi yako haukumpa Mungu atawale maisha yako. It's a time now to surrender your education to the hand of Jesus. It's a time now to surrender your company to the hand of Jesus. It's a time now to surrender your house, to surrender your marriage to the hand of Jesus.
It's your time now to surrender your disease, your problem to the hand of Jesus. Kwamba nimeshindwa, I surrender all to you. I surrender my life to you. I give everything to you. I put everything to you. Control my life. Lead me where I belong to be. Lead me, Jesus, because you know where I'm going and you know where I'm coming from. Because you know everything about me. You know even the days of death. You know all my days. You know even the days of trouble. You know everything about me. Take my life, control me.